Unakuta kwenye kipindi cha mvua, inavyozidi kunyesha mvua na ile sumu wanavyopiga ile dawa ambayo unakuta wamelima karibu na ziwa, yanaingia kwenye maji, yanachanganyikana, kwa unakuta samaki wanakunywa yale maji wanakufa.
Hata kama mnalima pembezoni mwa ziwa, usipoweka mbolea, dawa, lazima utapata mafanikio kidogo.
Kilimo hichi kinatumia kemikali ambazo moja kwa moja zinaingia kwenye vyanzo vyetu vya maji, nikiongelea ziwa letu Victoria. Kemikali hizi zimekuwa na athari kubwa sana kwenye maisha yetu kwa wakazi ambao tuko kando kando ya ziwa Victoria. Kumekuwa na changamoto ya matumbo, lakini pamoja na hiyo tunakuwa tunaongoza kwa changamoto ya kansa kwa data za hapa Tanzania.
Tuna miradi ya kujenga mabwawa katika maeneo yenye mvua chache na maeneo ambayo yanahitaji reservation ya maji kwa kipindi kirefu. Hatua hii itawasaidia wakulima kutokwenda moja kwa moja kwenye mto kwa ajili ya kuchukua maji au kulima pembezoni mwa mito ambao mara nyingi huwa inatengeneza sediment kubwa kuipeleka ziwani. Lakini endapo utakuwa na maji umeya preserve, wanaweza kuchukua pampu na whatever, kuchukua kwenye yale maji na kuweza kulima kwenye kilimo chao ambao ni sustainable. Na si rahisi yale maji yakiwa yameshakuwa fertilized kurudi tena kwenye chanzo kama ilivyo kwenye mto ambao mara nyingi unasafirisha ile sediment iliyokuwepo. Hatua kubwa ni pamoja, lakini pia tunaendelea kuwapa elimu ya kutosha kwa nini tunataka watunze hiko chanzo, umuhimu wa kuwa na maji endelevu kwa shughuli yao ya kilimo na mifugo ni nini. Kwa mara kadhaa tumekuwa na wakulima wameunda jumuiya za watumia maji katika maeneo yao ili kuweza kuendeleza kilimo endelevu bila kuathiri vyanzo vya maji na pamoja na ziwa kwa ujumla.